Kupitia ukurasa wetu wa Facebook Zanzibarleotz unaweza kupata habari za kimataifa, kitaifa, makala, michezo na burudani. Usisahau kulike, kucomment na kushare.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Magharibi Kichama Mohamed Rajab amewaomba wananchi wa jimbo la Kijitoupele kuongeza jitihada za kusimamia miradi ya maendeleo inayoanzishwa. Akizungumza katika makabidhiano vifaa vya kuhifadhia na kusambazia maji katika tawi la CCM Magirisi, amesema viongozi wa jimbo hilo wanachukua jitihada za kuimarisha shughuli za maendeleo, hivyo ni vyema juhudi hizo zikathaminiwa.
Wajibu wa kushiriki katika maendeleo ni wajibu wetu sote, na choyo cha maendeleo ndiyo choyo kizuri, sio kile choyo nimenunua baskeli unakuja kutoboa mpira. CCM oye! Choyo cha maendeleo ndiyo choyo kizuri. Lakini nataka nikuhakikishieni, Mheshimiwa Mwakilishi, Mheshimiwa Mbunge amezungumza hapa, katika mkoa wa kichama uliopata faida kubwa katika kipindi cha miaka mitatu minne hii, basi mkoa wetu wa Magharibi.
Mwakilishi wa jimbo hilo Ali Suleiman Shihata aliahidi kusimamia shughuli za maendeleo katika jimbo hilo.
Lakini kwa asilimia kubwa, mheshimiwa, tuseme tu kwamba hali yetu iko vizuri na tunakwenda vizuri. Tumejenga madaraja yanafika hata 7, 8, 10. Ukiacha madaraja makubwa, ukipita kwa marehemu Mzee Hamisi Shehe hapa unatokezea kwa Mheshimiwa Shunda pale, pana daraja lile la mbunge mwakilishi katika mifuko hiyo ya maendeleo yetu ya jimbo. Ukija huku kwengine na ni Melineuzi msikitini utalikuta. Ukienda Tomondo mwisho kule kwa Balozi Seif Ali utalikuta, na madogo madogo hapa ukitaka kutembea hata matatu manne unaweza kuyapata hapa hapa au matano. Tumekwenda vizuri mheshimiwa, na tuko vizuri, tunasema hatutochoka. Mimi ushauri wangu tu mheshimiwa, leo tunakabidhi vifaa hivi vya maji.
Naye mbunge wa jimbo hilo Shamsi Vuai Nahodha amesema ni vyema kuunga mkono jitihada za serikali kwa kuendelea kuimarisha huduma za maendeleo kwa wananchi.
Serikali imeshamlipa mwenye shamba milioni 50, linachukuliwa lile eneo, linajengwa tangi kubwa kwa ajili ya maji ya kusambazia Maungani, Kwarara, Kijitoupele, Fuoni, Meli Nne, Taveta, kwa sababu pana matatizo ya na Pangawe, tuna matatizo ya maji makubwa sana. Kwa hiyo litajengwa tangi kubwa sana. Sasa mkandarasi mwezi unaokuja atapewa hiyo kazi. Basi ahadi yetu tumeitekeleza. Kuna mambo tu ya kwenu nyinyi ya kukamilisha zile taratibu. Sasa mimi nasema sisi wanasiasa ahadi tulizotekeleza tunazifanya, lakini naona kama wanachama za kwao naona kama hawazitekelezi. Na niseme mbele ya sisi tuliahidi kwamba tutawasaidia vikundi vya vijana na akina mama, lakini ukitembea kwenye matawi hata siku moja, viongozi wa matawi mupo hapa, hatujapewa tathmini ya kwamba vile vikundi tulivyotoa pesa vipo, ni hai au hoi.
Vifaa vilivyokabidhiwa ni matangi 6, mipira 5 ya kusambazia maji pamoja na pampu 4 ambavyo vina thamani ya shilingi milioni 17.
Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, chambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.